Inaongozwa na watu wa imani. Unajua kitu kikishaingia kwa watu wa kiimani, sijui mitazamo yao inakuwa ni vipi. Lakini haya, habari
Safi, shikamoo.
marahaba.
Unaweza ukawa na muda wa kuongea?
Hapana, na kazi kidogo hapa ya mtu mkononi.
Okay, muda gani unaweza utakuwa free? Muda wowote ule niambie. Maana maongezi.
Nipigie baada ya nusu saa, lakini maongezi yasiwe marefu. Ulijifunza nini sasa hali ya namna hiyo ilipotokea yani?
Nilijifunza ya kwamba kwa sababu kuna vitu alikuwa anahitaji pia kutoka kwangu ambavyo mimi nilikuwa siwezi kumfanyia.
Okay.
So after hapo, baada ya kuona mimi si respond, ugomvi ukaanza.
Ndio vurugu zikaanza. Kingine kero hasa ambacho ukiona katika hii shida zetu ni nini, ambao ukikaa hivyo da, hili ni changamoto
Ambapo
katika maradhi haya, kitu ambacho kimekukwaza hasa ni nini? Yaani kitu ambacho kinakunyima uhuru, hakikupi furaha, yani ukikaa da bwana, kitu gani tuseme unajutia au kitu gani umekosea
mambo yake ni kumwamini, nilimwamini sana. Yaani nilimwamini to the extent, yaani mpaka kiasi kwamba nilikuwa hata kama nikisikia kitu amefanya nilikuwa siwezi kukubali until nimekuja kushuhudia. Nilimwamini sana.
Ni nani alieleza fulani sasa hivi yuko na fulani? Kwako alikuwa ni mwema au alikuwa sio mwema?
Hapana, hakuna mtu alinieleza.
Uligunduaje sasa?
Mimi nilimgundua yeye. Nilimgundua yeye na ushahidi nikawa nao kupitia simu yake mwenyewe na kupitia mtu alikuwa na date naye, kwa sababu alikuwa anakaa kwenye ofisi yangu. Nilikuwa na saluni, nilikuambia saluni yangu ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo ilikuwa inahitajika mtu wa kulala. Nilipataga mtu wa kulala, lakini baadaye akawa ameondoka. Kwa hiyo ilikuwa tu inakaa hivyo hivyo, asubuhi naingia ofisini, usiku tunafunga. Which tulikuwa tunafunga sometime late.
Lakini kweli watu wa saluni wanakuwaga wakorofi sana. Hebu nithibitishie hilo kabla tuendelee na mazungumzo.
Watu wa saluni wanakuwa wakorofi
Yaani wahuni ni watu ambao wana mitandao mingi sana.
kwa sababu labda ile mizunguko ile ya kukutana na watu, kwa sababu unakutana na watu na jamii yote, unakutana na jamii yote,
Sasa wewe unaweza ukanieleza vizuri zaidi kwa sababu wewe umefanya hiyo kazi, kunithibitishia au kunielimisha juu ya jambo hilo.
yeah, unakutana na watu wengi, unakutana na watu wengi. Kwa mfano kama mimi saluni yangu ilikuwa pale Tabata. Tabata ni mji ambao una vitu vingi. Ehe. Kwa hiyo unakutana na watu wengi. Yaani unakutana ni muda mwingine ni kadada labda mdada mdogo, lakini akija saluni anaongea story nyingi. And ukiwa saluni unamsikiliza kila mtu na una support kile anachokizungumza, usimdisappoint. Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku vitu vingi vinakuwa vinaendelea. Unakuta muda mwingine labda kwa mfano kama saluni kwangu walikuwa wanakujaga hadi wakaka ambao ni mashoga. Walikuwa wanakuja wanamfuata rafiki yao mmoja anaitwa Ibra ashakuwa marehemu. Alikuwa naye ni mwenzao, lakini yeye alikuwa hajionyeshi. Kwa hiyo baadaye ndo nikaja nikajua kupitia simu yake. Kuna mtu alikuwa anakuja pale, alikuwa na date naye. Huyo mtu alikuwa anakuja pale ndo anamuita yule mfanyakazi wangu Ibra mume wake. Kwa hiyo vitu vilikuwa ni vingi sana, akajaga na huyo rafiki yake ambaye alikuwa na mume wangu, ndo alikuja kuwa analala pale. Yule mtu kumbe ndo alikuwa na date naye, ambaye alimwahidi atamtengenezea maisha. Kwa hiyo akawa amemwamini na yeye.
Yaani mwanaume anaambia mwanaume mwenzake atamtengenezea maisha.
Yeah, kwa hiyo akatoka kule ndo akaja kukaa huku.
Okay, kwenye swala la ugonjwa huu najua utasema ni mumeo tu, lakini una hakika 100% ni yeye ndo alikuambukiza?
100%.
Hebu nithibitishie.
Nathibitisha kwamba wakati mimi nakutana naye kwenye simu,
Tizama kwanza hichi kipimo chako.
kimetoka kama kilivyotoka siku ile. Au
Tizama, rudishia.
wakati mimi nakutana naye, kwanza nilikutana naye wakati mimi bado nasoma chuo.